Kanisa bila maombezi, nchi yetu isingekuwa na amani kama ilivyo sasa. Lakini kwa sababu wachungaji wainjilisti mnafanya kazi ya kuhubiri Injili, mnafanya kazi ya kuwaelimisha wananchi madhara mbalimbali kupitia amri 10 zilizotolewa alizopewa Musa na Mungu. Ndio maana leo hata kukatwa mapanga watu hakupo. Ni kwa sababu yenu mnapolihubiri neno la Bwana. Lakini nchi yetu imekuwa na amani zaidi kuliko hata nchi jirani na mataifa mengine. Ni kwa sababu nchi hii ina watumishi wema wanaolijua neno la Bwana. Hata chama chenyewe, maana chama kufikia mwaka huu tangu tupate uhuru ni miaka 69. Chama kinatawala, maana hiyo hiyo TANU ilijibadilisha ikawa CCM, ikaungana na Afro Shirazi Party, ikatoka Tanganyika na Zanzibar tukawa Watanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Niwashukuru sana na niwaombe wachungaji, endeleeni kuliombea taifa kama mlivyoliombea leo. Endeleeni kumwombea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi anayofanya katika nchi yetu. Ameboresha mambo mengi kuhusu elimu, vituo vya afya, zahanati, maji. Yote haya kanisa linafundisha. Mimi naamini wachungaji huwa mnasema sana juu ya maji safi ili waumini wawe na afya njema. Lakini elimu, mchungaji kama uweze hata kufungua Injili kuisoma, inakuwa vigumu sana kuwafundisha waumini wako. Kwa ndio maana mama huyu anakazana swala la elimu. Elimu ameboresha nchi nzima, na kwenye wilaya yetu zitakuwa zimebaki asilimia chache sana, na kufikia mwaka kesho atakuwa ametimiza asilimia zote za shughuli ya maendeleo.